Jeshi la polisi, ndugu zangu, baadhi yenu mnashutumiwa kwa kutofanya haki kwa jamii. Kwa naomba muangalie vile vitendo vinavyofanywa, na inapotokea hivi tunasimama haraka kujitetea kama jeshi bila kuangalia haki za jamii. Kuna mifano kadhaa. Kwa mfano, nadhani miezi miwili mitatu nyuma kulikuwa kuna unyang'anyi wa nyama eneo moja Dar es Salaam hapa. Mlivamia bucha, mkachukua nyama za watu, mkafanyaje mkafanyaje. Walipolalamika mkasema tumefanya vile kwa sheria. Lakini ukiangalia kwa undani kilichotendeka hakuna sheria hapa. Kwa hiyo naomba muangalie hilo na mengine na mengine. Tuko hapa kuhudumia watu, sio kudidimiza watu, kuhudumia watu. Lakini jengine, mshutumiwa anapokufa mikononi kwako, askari wa polisi, umemchukua huko, umemburuza, ushamchapa vinini vile virungu vya kutosha na nini. Wanadamu sisi tuko wa afya tofauti tofauti. Kuna mwingine chapa chapa na chapa bado yuko hivyo ngangari kang'ang'ana. Mwingine vifimbo viwili tu tayari hayupo, ameshafika mbele ya haki. Kwa nadhani matumizi makubwa ya nguvu IGP na yenyewe muyatizame. Kesi za kufa watu kwenye vituo vya polisi havileti sifa nzuri kwa serikali. Naomba sana ndugu zangu, tendeni yaliyo haki. Kuna shutuma ambazo mimi siziamini sana kimaadili, na hasa nikisikiliza wimbo wenu. Ule wimbo mimi naupenda sana, una maneno mazuri sana, ni kiapo kizuri sana. Lakini wakati mwingine kuna kati yenu, wachache kati yenu wanaoharibu maneno ya ule wimbo, hawafati kabisa maneno ya ule wimbo. Niliwahi kusema yaiviza kwenye mayai mazima, basi yaiviza ndiyo linatawala kutoa harufu. Yai lililoharibika. Vunja mayai mazima 20, moja tu lililoharibika. Lile moja liloharibika harufu yake itatapakaa. Na hii sawa na vitendo vinavyotokea ndani ya jeshi la polisi. Wakiweko wachache tu wanaharibu maadili ya jeshi la polisi, yanatapakaa zaidi kuliko yale mazuri mengi mnayoyafanya. Kwa hiyo IGP, makamanda wa mikoa na maeneo mengine na vikosi, hakikisheni watu wenu walio chini yenu wanafanya yale yaliyomo katika wimbo wenu. Ule wimbo ni mzuri sana. Mimi mkiimba napenda nisikilize na nafurahia maneno yaliyomo, kisha akilini kwangu nasema hivi wanafanya hivi kweli? Hivi ili lipo. Kwa hiyo niombe kwamba tujipange katika maeneo hayo. Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela. Tukiangalia takwimu mpaka mwezi huu tarehe 22, idadi ya mahabusu katika jela zetu karibu sawa sawa na idadi ya wafungwa katika jela zetu. Wafungwa walikuwa 16,542, lakini mahabusu ni 15,194 mpaka juzi. Sasa mahabusu hawa kuna walokaa wiki, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, muda mbalimbali, na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe.
Wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sijui mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea. Huwezi kukuta serikali inabeba mzigo wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo. Funzo ya mara kwa mara tena kwa jeshi letu la polisi, kwa askari wa ngazi zote, kwa sababu wengine wanapata mafunzo wananyooka, wengine hawapati mafunzo wanakwenda vile inavyowapendeza wao. Ni aibu kuona kwenye simu zetu tunarushiwa viclip, askari wa jeshi la polisi ana negotiate na raia achukue rushwa, hasa jeshi la traffic, huko upande wa traffic. Viklipu vinarushwa tu, askari anachukua rushwa, hana aibu. Na hawajui kwamba maendeleo ya teknolojia haya, mtu aliyemo ndani ya gari anayempa rushwa anamrekodi kwa kalamu tu, wala sio kwa simu, kwa kalamu tu. Kalamu yake iko mfukoni, anatoa rushwa, anamuuliza wenzio wengine wako wapi, anamwambia hapo juu, hapo kwenye mlima hapo, ukiteremka tu wapo pale. Kwa hiyo pole pole, lakini yeye ameshachukua burungutu lake katia kwenye shati. Zipo klipu zinatembea za aina hiyo, sio moja, sio mbili, sio tatu. Kwa nadhani aibu ile muende mkaishughulikie, na wakati mwingine pamoja na njaa, lakini ukosefu wa maadili, kwa sababu kuna wengine wenye shida pia, lakini huoni wanafanya vile. Wanaofanya vile ni ukosefu wa maadili na kukiuka kiapo cha kazi yao. Kwa naomba myatizame hayo, mtuvushe na hizo aibu, kwa sababu klipu zile haziruki Tanzania peke yake. Kuna moja imerushwa kutoka Ulaya, nimerushiwa. Polisi wako hao, nikasema yeye nimewaona. Kwa naomba sana kafanyieni kazi hilo. Ndugu zangu, niseme tena kwenye TEHAMA, jeshi la polisi twendeni tukajipange vizuri.